Ni Jumatatu nyingine ambapo tunakutana kwenye Jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Wanariadha wa Kenya waliendelea kuonyesha uledi wao katika mbio za masafa marefu kwenye mashindano mbalimbali yaliyofanyika barani Europa na vilevile nchini Marekani mwishoni mwa juma. Mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za marathon kwenye michezo ya Olimpiki Wilson Kipsang aliibuka mshindi wa mbio za Bupa Great North Run zilizofanyika mjini Newcastle nchini Uingereza baada ya kuandikisha muda wa dakika 59 na sekunde 6. Hata hivyo, Kipsang alikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mwenzake Mika Kogo ambaye alimaliza sekunde moja pekee nyuma yake. Imane Merga wa Ethiopia alimaliza watatu baada ya kuandikisha muda wa dakika 59 na sekunde 56. Kwa upande wa kinadada, bingwa Olimpiki katika mbio za mita 10,000 Tirunesh Dibaba aliibuka mshindi baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 7 na sekunde 35. Mkenya Edna Kiplagat alimaliza wa pili sekunde 6 nyuma yake, huku Tiki Gelana pia wa Ethiopia akimaliza watatu. Nicholas Kipkemboi na Christine Chepkemei waliibuka washindi wa mbio za mwaka huu za UAP Ndakaini Half Marathon ambazo ziliandaliwa mwishoni mwa juma karibu na bwawa la Ndakaini lililoko kaunti ya Murang'a. Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services SK Macharia alikuwa mgeni wa heshima na aliongoza timu ya kampuni hii kushinda taji la mbio za kilomita 10 kitengo cha makampuni. Mashindano ya mwaka huu ya UAP Ndakaini Half Marathon yalikuwa yanaadhimisha miaka 9 tangu yaanzishwe, na kinyume na ilivyokuwa miaka hapo awali, idadi ya washiriki iliongezeka maradufu na kufikia takriban wakimbiaji 3,500. Mashindano hayo yalikuwa yamegawanywa katika vitengo vinne: kilomita 21, kilomita 21 kupokezana kijiti kwa chipukizi, kilomita 10, kilomita 5 na vilevile kilomita 3. Katika mbio za kilomita 21 upande wa wanaume, bingwa wa mwaka jana Dennis Kipruto alikuwa miongoni mwa walioandikishwa kushiriki. Hata hivyo, mambo yaligeuka kwani aliachwa na wanariadha waliosonga mbele katika kilomita ya 5. Nicholas Kemboi aliwaacha wenzake baada ya kilomita 15 na hakupunguza kasi tena. Alifika utepeni wa kwanza baada ya saa 1 dakika 4 na sekunde 41. Peter Kimeu alimaliza wa pili dakika 2 baadaye, huku Vincent Cheruiyot akimaliza wa tatu.
Next month nitaenda Amsterdam, nitaenda kubase 30K. I hope nitaenda kujaribu.
Kwa upande wa kinadada, Christine Chepkemei aliibuka mshindi baada ya saa 1 dakika 17 na sekunde 2. Gladys Chemweno ambaye alikuwa anashiriki mbio za half marathon kwa mara ya kwanza alimaliza wa pili. Agnes Jepkosgei alimaliza katika nafasi ya tatu. Kampuni ya Royal Media Services ilishiriki mbio za kilomita 10 kwa makampuni. Mwenyekiti wake Daktari SK Macharia hakuachwa nyuma na aliwaongoza wanariadha wengine wa kampuni hii kumenyana na timu nyingine. Baada ya kuhesabiwa kwa alama zote wanariadha walizokusanya, kampuni ya Royal Media Services iliibuka na ushindi na kukabidhiwa taji kuu.
Where when it rains, the whole water goes to the sea. And when it's dried up, then they have to share water with their cattle and their buses. So we should start conserving water and conserving our environment for water.
Kama ilivyo ada, fedha ambazo zilikusanywa kwenye mbio hizo zitatumiwa katika shughuli za uhifadhi wa mazingira katika bwawa la Ndakaini na vilevile kuinua kiwango cha maisha kwa wakazi wa eneo hili. Waandalizi wa mashindano ya mwaka huu ya Ndakaini Half Marathon wanapanga kutumia fedha walizokusanya kupanda takriban miti 250,000 kando kando mwa bwawa hili la Ndakaini. Wanariadha watakaoshiriki mwaka ujao wana afueni, kwani mshindi atapokea kitita cha shilingi 250,000 pesa taslimu. Geoffrey Wachira, Mwanaspoti wa Citizen, Ndakaini. Fainali ya mashindano ya soka ya Mwea Super League iliandaliwa mwishoni mwa juma huko Mwea, huku timu ya Intercity FC ikiibuka mshindi kwa kuilaza Kamusege kwa njia ya penalti baada ya mechi hiyo kumalizika sare ya mabao 3-3 katika muda wa kawaida.
Nafasi ya tatu ilinyakuliwa na Barcelona FC kutoka kata ya Mutithi, huku Karira FC kutoka kata ya Nguka ikimaliza ya nne. Washindi walipokea kitita cha shilingi 20,000 huku waliomaliza katika nafasi ya pili wakipokea shilingi 15,000. Mamia wakazi wa eneo hilo walijitokeza kushuhudia michuano hiyo, akiwemo aliyekuwa mkuu wa shughuli za ikulu ya Rais Matere Keriri, ambaye aliwataka vijana kukoma kutumiwa na wanasiasa kuzua rabsha na kujihusisha na unywaji wa pombe haramu. Na hatimaye kwenye mashindano ya mchezo wa table tennis, Janita Shah na Brooke Bekele walibuka washindi wa mashindano ya mwaka huu ya Aga Khan Open ambayo yaliandaliwa katika ukumbi wa shule ya Aga Khan iliyoko hapa mjini Nairobi. Bekele alishinda taji la wanaume baada ya kumlaza Anthony Mathenge kwa seti 3-0. Janita Shah kutoka Mombasa alimlaza Gloria Sigowo wa chuo kikuu cha Strathmore seti 2-0 na kunyakua taji la kinadada. Peter Muturi kutoka shule ya Makini alishinda taji la wavulana wasiozidi umri wa miaka 18 huku Inshi Jesani akishinda taji la wasichana. Na kwa taarifa hiyo kuhusu mchezo wa table tennis, sina la ziada kwenye jungu la Mwanaspoti. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Kwaheri.